Taarifa kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema katika uchaguzi wa bunge na madiwani uliokamilika Agosti 26, 2020, wabunge kadhaa waliwekewa mapingamizi, hali iliyofanya baadhi ya majimbo kuwa na wagombea wa chama kimoja tu. Agosti 28, Tume ya Taifa ya Uchaguzi itangaza majimbo 18 ambayo wagombea wake wamepita bila kupingwa kutokana na sababu mbalimbali kwa kuzingatia sheria ya taifa ya uchaguzi. Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Jaji mstaafu Semistocles Kaijage amesema hadi sasa tume hiyo imepokea rufaa 557 za mapingamizi katika upande wa madiwani na ubunge. Amesema rufaa hizo zimeanza kufanyiwa kazi kuanzia leo, kwa maana Septemba 1, 2020, kwa kuzingatia sheria na kanuni zilizopo. Taarifa kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema katika uchaguzi wa bunge na madiwani uliokamilika Agosti 26, 2020, wabunge kadhaa waliwekewa mapingamizi, hali iliyofanya baadhi ya majimbo kuwa na wagombea wa chama kimoja tu. Agosti 28, Tume ya Taifa ya Uchaguzi itangaza majimbo 18 ambayo wagombea wake wamepita bila kupingwa kutokana na sababu mbalimbali kwa kuzingatia sheria ya taifa ya uchaguzi. Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Jaji mstaafu Semistocles Kaijage amesema hadi sasa tume hiyo imepokea rufaa 557 za mapingamizi katika upande wa madiwani na ubunge. Amesema rufaa hizo zimeanza kufanyiwa kazi kuanzia leo, kwa maana Septemba 1, 2020, kwa kuzingatia sheria na kanuni zilizopo.